E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na Tunda na Ndaro. Mange Kimambi, Tunda na Ndaro. Hapa kuna story Mange Kimambi amekuja na amesema kuhusiana na Tunda na Ndaro. Juzi tuliweza kuona ile video ambayo ilipostiwa na Whozu, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Tunda na Ndaro wameachana, lakini kupitia ile video manake watu wakasema okay, kumbe watu walikuwa wanatuchezea akili eh? Kumbe hawajaachana eh? Kwa sababu walikuwa pamoja, mapenzi mazuri, wanafurahiana wenyewe. Kwa watu wakasema okay, sawa. Kwa ilikuwa kumbe ni kiki. Watu wakasema haya bwana, ndo mastaa wa Bongo walivyo, makiki makiki hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi hapa bwana, baada ya hawa watu kuwa wamerudiana sasa, wamekaa sijui siku mbili hizi, Mange Kimambi amekuja na kusema Tunda na Ndaro kuna mapya. Tunda na Ndaro kuna mapya. Yapi hayo? Wameachana tena, wana ugomvi, wana nini? Lakini anasema Tunda na Ndaro kuna mapya mazito. Kwa Tunda na Ndaro kuna mapya mazito. Watu walikuwa wanamwambiaga Ndaro kwamba Ndaro utaweza mapigo ya Tunda. Utaweza mapigo ya Tunda. Watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema eti Tunda amedanga sana, akaamua da, ngoja bana nitulie sasa hivi niwe hata na Kandaro. So watu wanachukulia kama Kandaro ni kadogo sana, yani kwa Tunda, yani kwa mapigo ya Tunda, yani Kandaro ni kadogo sana. Kiasi kwamba yani Tunda aliamua tu, nishachoka bwana, kila siku madanga madanga, bora tu niwe tena Ndaro nitulie tu, unaona bwana. Lakini watu walikuwa wanamwambia Ndaro utaweza, utaweza kweli mapigo ya Tunda, utaweza vitu ambavyo Tunda anavihitaji utaviweza na nini na vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, wanasema kila ambacho kwako unakiona kigumu, mwenzako anaona wala hata sio kigumu. Basi bwana, kwenye comment section hapa watu ni wengi wamejitokeza hapa kwa Mange Kimambi na kutia maneno baada ya kuona Tunda na Ndaro. Mange Kimambi anasema kuna mapya mazito kwenye mahusiano yao. Mapya mazito hayo ni yapi? Huyu akaja akasema kwamba kwamba hadi Ndaro kaanza kujulikana na Mange Kimambi, anasema basi dunia inaenda kasi kweli kweli. Kwamba bwana mpaka Ndaro na yeye ameanza kujulikana kwa Mange Kimambi. Ndaro kaanza kuzungumziwa na Mange Kimambi. So huyu hapa anasema dunia inaenda kasi kweli kweli. Unamuona Ndaro ni mchekeshaji tu mdogo mdogo sana. Lakini mtu hata yani mtu tu kishakuwa maarufu, kishakuwa na platform, unapofanya kitu lazima tukiwe kikubwa. For example, labda Ndaro ikatokea connection yake, nadhani haita trend na Mange Kimambi ndo akaipata kwa mara ya kwanza, nadhani hata ipost, ataipost na atapiga hela. Huyu akaja akasema pia kwamba Tunda wanamtumiaga kujulikana tu, I say so sad. Kwamba bwana yeye Tunda yupo kama daraja la watu kujulikana. Ilianzia kwa Whozu. Watu wakasema kwamba Whozu kamtumia Tunda kujulikana. Ndaro, watu wakasema Ndaro namtumia Tunda kujulikana. So hata pia Wema pia wanamwambia pia hivyo hivyo kwamba Wema na yeye bwana ni kama daraja la watu kujulikana. Watu wanapita kwa Wema ili kupata umaarufu zaidi na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni swala la muda tu, lakini kila Mtanzania atakuwa na mahusiano na Tunda bila shuruti. Yeye akaja akasema pia kwamba Ndaro naye kwenye hapo dunia iko kasi sana. Kwamba bwana Ndaro kuingia kwenye hapo watu wanaona kama ni kitendawili. Imekuwa kama muujiza. Kwamba Ndaro bwana anakuwa ni comedian wa kwanza. Unaweza hii ikawa pia ni CV kwa macomedian kwamba bwana kama ambavyo Ndaro aliwatambia pia makomedian wengine kwamba yeye ndo stand up comedy wa kwanza kizazi kipya kufikisha 1 million followers, hadi wakongwe pia yeye ndo alikuwa wa kwanza kufikisha followers milioni 1 kwa wale stand up comedy. Watu wakamwambia kuhusiana na Mwanya sijui nini kwamba yeye alishafikisha kitambo, lakini yeye alizungumzia issue ya wale wachekeshaji wima, wachekeshaji wima, ma stand up comedy. Kwa hivyo hii pia inaweza ikawa ni CV kwake kama mchekeshaji, akasema na mimi ndo mchekeshaji wa kwanza kuandikwa kwenye app ya Mange Kimambi. Haya bwana. Pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Tunda anasema kwamba mwenye anaweza kunieleza namna ya kulipia nisaidie. Okay. Akasema kwamba do you remember chilling with your ex giving names to your unborn babies? Anasema don't scroll past this. Past this. I'm talking to you. Akaja akasema pia kwamba kumekucha jamani, ambio kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba nini mbaya tena. Yakaja akasema mambo ni mengi, muda hautoshi. Woza. Huyu akaja akasema pia kwamba njia ya kuingia imekuwa ngumu kama sura ya Miss Delulu. Yakaja akasema kwamba mimi ni binti na miaka 30, mwajiriwa serikalini, mfanyabiashara pia, degree level, kwetu ni Dar es Salaam, nipo Dodoma kikazi. Nahitaji mwanaume mcha Mungu, mwenye upendo, au ameajiriwa au kajiajiri, kabila lolote. Watu wanatafuta wanaume mitandaoni. Choka mtaani, watu hawatongozwi. Anaamua kuja bwana Insta, mimi naitwa fulani, niko Debora, niko Dodoma. Wanaume na wenyewe wale madomozege wanakuja pia, mimi naitwa Emma, niko Dar es Salaam, taka mwanamke.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.